So imekuwa ni kawaida kwa sasa hivi kwa wasanii pamoja na watu maarufu kuweza kuonesha baadhi ya mafanikio yao ikiwemo mijengo ama nyumba za kifahari ambazo wamefanikiwa kuweza kuzijenga katika kipindi hichi ama katika kazi zao. Mtu wa kwanza ambaye tuliweza kumuona akiwa ameonesha mjengo wake ilikuwa ni Mwijaku ambaye aliweza kuonesha ghorofa lake ambalo analimiliki kwa sasa hivi, lakini pia mtu mwingine tuliweza kumuona Baba Levo ambaye kwa sasa hivi ndo yupo anaendelea na ujenzi wa nyumba yake, lakini Nandy pia pamoja na mume wake Billnass waliweza kushare na sisi video ya nyumba yao mpya ambayo pia na wao waliweza kuijenga. So mapema hii leo pia msanii kutokea kiwanda cha muziki hapa hapa Bongo, Chino Wanaman, ameweza kushare na sisi mjengo wake mpya ama yeye anapenda kuita HQ kwa maana ya headquarters za Wanaman Gang ambazo ndo hapo kwa sasa hivi watakuwa wamepoa kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Chino Wanaman ameweza kushare video hiyo ya mjengo, bonge moja la mjengo mkali kinoma noma ambao amefanikiwa kuweza kuwepo Chino Wanaman pamoja na Wanaman Gang kwa ujumla. Lakini pia aliweza kuambatanisha kwa kuandika ujumbe mrefu sana, akiweza kuandika kwamba this is new Wanaman HQ house kwa maana ya headquarter, lakini pia akaweza kuandika kwamba my life for now is next level life, kutokana na sapoti kubwa kwa Watanzania wenzangu wenye upendo, huruma na busara walioamua na kuanza kunisapoti tangu day one mpaka nao, sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuendelea kuwaomba, cause kwa vile wanavyonisapoti mimi kuna namna vijana wengine wengi waliopo nyuma yangu na waokoa na kuimarisha ndoto zao, cause maisha yao yalikuwa kama mimi, lakini right now wapo chini yangu mimi. So niseme asante na msichoke, wala isiwe mwisho wa kunisupport na kuniombea mema hapa duniani na mpaka siku yangu ya mwisho itakapowadia. Sina kingine, ninawashukuru japo kuwa mabonde na milima hayakosekani, chuki zisizokuwa na sababu, roho mbaya, lakini na imani nitashinda kwa sababu nipo karibu na Mungu. Na karibu sana Jumanne kwa kufurahi pamoja na wale wote ambao nimewa invite. So huo ulikuwa ni ujumbe wa kwako Chino Wanaman Gang, akionesha appreciation ama akionesha moyo wake wa shukurani kuweza kuwashukuru mashabiki wake ambao since day one walikuwa pamoja naye katika hustling zake kwa kuweza kumuoneshea support na upendo. Tunajua kwamba Chino Wanaman alianzia kwenye dancing, dancer wa Marioo, lakini pia dancer wa Rich Mavoko back in the days huko, lakini kupitia udansa na yeye akaamua aweze kuonesha kipaji chake cha pili, kipaji chake cha kuwa mwimbaji, na tunaona sasa hivi amekuwa na mafanikio makubwa sana akitoa hits nyingi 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 ambazo kwa sasa hivi watu wanaweza kuenjoy nazo na kuburudika nazo. Lakini ukiachana na hizo hits, ameweza kuwa na mafanikio mengi sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba anawachukua baadhi ya vijana ili waweze kuwa nao pale kwa ajili ya kuweza kuwasupport maisha yao. Na tunafahamu kwamba Chino Wanaman ana Wanaman Gang ya kwake, ambapo humo kuna madansa wapo humo ndani ambao anashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kupush sanaa ya dancing lakini pia muziki kwa ujumla. Na tunafahamu kwamba Chino, kama ambavyo nimekwambia, alikuwa ni dancer, sasa hivi ni mwanamuziki, na kupitia muziki wake umeweza kumletea matokeo makubwa kama ambavyo umeyaona sasa hivi. Ameweza kudondosha mjengo wake, bonge moja la mjengo kama ambavyo unauona hapa sasa hivi ni bonge moja la nyumba. Na kiufupi Chino Wanaman ni kijana mdogo sana kuweza kuwa na mafanikio hayo, so jitihada na nguvu ndio ambazo zimemweka hapo. Mimi naitwa Genevieve Genevieve, endelea kutufuatilia kwa sababu tuko tayari kuendelea kuhakikisha tunakupa kila kile kitu ambacho unakihitaji. Kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja tu la Wabobezi TV. Subscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia like, share, comment na mambo mengine yatakuwa fresh kabisa.